Mi nadhani kwa mpaka mchezaji ambaye amesaini club na ameitumikia kwa zaidi ya misimu mitatu, kukiona mpaka anafika hatua ya kuona kwamba bana, mimi muda wangu nilokaa hapa unatosha. Kwangu mimi najenga picha ambayo nilikuwa nayo wakati nacheza. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea na haviwezi kuwa nje huku kuwa expose kwamba kila mtu akawa anajua. Kwa hiyo mimi sioni kama atakuwa amekurupuka tu, yani amelala tu kesho akasema bana mimi sitaki, haiwezekani. Lazima kutakuwa kuna process nyingi ambazo zimempelekea yeye kwenda huko. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni swala ambalo ni mtu anajaribu kupambana kuwa huru na yale ambayo anahisi kwamba hayako sawa. Si kwamba mtu ambaye hatambui kama ana mkataba, na ndio maana kwa kutambua hilo aliamua kuchukua kipengele ambacho kinampa yeye nafasi ya kuvunja. Angekuwa ajui angekaa tu nyumbani na kusema mimi sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo anajua nini kilichopo, ana makubaliano na watu, lakini anajaribu pia kujaribu kujiweka huru na hiyo minyororo ambayo yeye anahisi imemfunga. Issue nilizokutana nazo mimi ni za kuhusiana na klabu kuwa na maamuzi makubwa dhidi yangu hata pindi bila kujadiliana bila nini. Ndio vitu ambavyo mimi nimekutana navyo. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba mifumo iko zaidi kwa ajili ya klabu, lakini sio kwa mchezaji kuweza kuchagua, kwa maana mifumo imekuwa inakimbilia. Ukitaka kuvunja mkataba watakwambia inatakiwa mjadala, mjadiliane wewe na klabu, lakini klabu huwa inavunja tu mikataba na wachezaji na hakuna mjadala, kwa sababu wao wanajivunia tu, watakulipa kile ambacho ulipaswa kulipwa na utapewa, utaondoka. Kwa hiyo ni mifumo ndo ambayo imetengeneza hii kadhia, na utaona hata Ulaya inawasumbua na baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilazimisha kuondoka. Ukimwangalia kama Antony anakwenda Manchester, aligomea kwenda kwenye pre-season ya Ajax na kile na ilikuwa inajulikana anataka kuondoka. Kwa hiyo klabu ilikuwa haitaki, lakini mchezaji alilazimisha mpaka ilifikia kipindi, kwa sababu wenzetu kule hawawezi kusema tumkomoe asicheze. Mwisho wa siku wanaona kama mtu hataki anatakiwa anaondoka. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sababu haijazoeleka, inaonekana kama ni jambo geni sana, na unaweza kuonekana kama ni muhaini kwenye nchi. Lakini mimi nadhani ni anafikisha ujumbe ambao kama watu watauchukua positive wanaweza kusaidia kuwatoa kwenye minyororo wachezaji wengi ambao wamefungwa minyororo ambao nao wanataka at least kuweza kujikwanyua kwenye hiyo minyororo, lakini hawana uthubutu kama ambao wamekuwa nao Feisal. Mchezaji ana uwezo wa kuvunja, na ndio maana utaona hata wakati Feisal ametumia moja ya kipengele kwenye mkataba kuvunja, Yanga walisema taratibu hazijafuatwa, hawajasema kwamba huwezi kuvunja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji anaweza kuvunja taratibu za kuvunja mkataba, lakini kuna process ambazo zinapaswa kufuata. Sasa ni uweledi kati ya klabu na yule mchezaji ili kuweza kufikia hiyo sehemu na si kwenda kushindana na kuona nani ana mabavu. Wote wako sahihi kwa maana kwamba Yanga wana mkataba na Feisal na wana haki ya kumiliki Feisal kama sehemu ya aseti zao, lakini na Feisal naye ana haki kwa sababu anataka kujiondoa kwenye hiyo minyororo na aliona baadhi ya vipengele akahisi vinaweza kumsaidia kutoka, lakini baada ya kuvitumia ikaonekana bado kuna vingine ambavyo vinapaswa kutumika. Kwa hiyo mimi naona wote wako sahihi kwa sababu mwisho wa siku mchezaji naye ana karia fupi ambayo baada ya muda inawezekana asiwe tena property ya Yanga, lakini pia asiwe property ya sehemu yoyote na akawa anaendesha maisha mtaani. Kwa hiyo nachokiona mimi ni kwamba anajaribu kujinasua pale ambapo anahisi kwamba uzito umemwegemea, kwa sababu mwisho wa siku sio mtumwa, yani sio kwamba hata kama hutaki utafanya. Hakuna mikataba namna hiyo kwamba wewe hata kama hutaki kufanya kazi utafanya. Huo ni utumwa ambao haupi nafasi ya kujieleza na kuexpress nini ambacho unafikiria kinaweza kuwa way forward kwa ajili ya kuendea jambo jema hilo na kazi iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa mujibu wa kesi iliyokwenda, ni kamati ilikuwa na kazi ndogo tu kuthibitisha kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga au sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kwa mujibu wa vipengele ambavyo wamevitumia kuona kwamba ili mkataba huu halali kuvunjwa, wanaviona havijatumika, wamefanya sahihi wao kusema huyu ni mchezaji wa Yanga. Swala sasa linabaki, je, huyu mchezaji na klabu wanaweza kuendelea? Kama waendelee, waendelee kwa utaratibu gani?
Ni sawa na yale matatizo ambayo yanaweza kutokea kwenye familia. Yaani ndoa, kwa mfano ndoa ya Kiislamu itatambulika tu kwamba imevunjika baada ya talaka kutoka. Lakini mtoa talaka akiamua akisema sitoi talaka na nyie mkawa mnatambua bado ndoa, lakini mwanamke amekataa, hawezi kuishi na yule mwanaume. Kwa hiyo kila mtu atakuwa yuko vyake, lakini ndoa ile itakuwa inahesabika. Kwa hiyo badala ya kukomoana ni kuangalia namna gani kila mtu anaweza akaendelea na maisha. Yaani sioni kama kuna tatizo kwa mtu kujieleza kile ambacho anahisi, na inawezekana kikawa ni sehemu ya kukwamisha yeye kuweza kufanya vizuri zaidi kiwanjani. Kwa hiyo kama mtu ataingia yuko na free mind kiwanjani, anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sioni kama ni sehemu ya kikwazo kwake, isipokuwa naona ni sehemu ya mzigo ikiwa kama ataendelea kucheza Yanga, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni binadamu na ni mchezaji, kuna siku atakosea. Kuna makosa ambayo mchezaji anaweza akafanya, inaweza ikapelekea watu sasa kurudisha kwamba wewe kwanza timu yetu ulikuwa haitaki, kwa hiyo inawezekana unatufungisha makusudi, au anaweza kukosa goli wakasema wewe ulikuwa ukosi goli kama hili, japo ulikuwa unaweza ukawa ulikuwa unakosa, lakini sasa hivi kwa sababu watu sasa wanatafuta kwenye sehemu ile ya udhaifu, yenye shida, ili kuweza kukandamiza. Kwa hiyo kisaikolojia sidhani kama itamsaidia na kuendelea kwenye career yake vizuri kama still ataendelea kubaki na kuichezea Yanga baada ya mvutano wote ambao umetokea. Kwa wachezaji kuna kitu cha kujifunza, lakini kwa club pia kuna kitu cha kujifunza, kwa maana kwamba mkataba haimaanishi ni kama ndoa za Kikatoliki, kwa maana kwamba haiwezekani kuvunjika mpaka mmoja labda afariki. Mikataba ni vitu ambavyo mnaweza mkakaa mezani na mkavimaliza na kila mmoja akaondoka, na hata wakati mwingine mkitaka tena kuingia mikataba mingine mnakuwa na uhuru wa kumfesi mmoja wenu kwa ajili ya hivyo vitu. Isiwe kuvunjika kwa mkataba ndio uhasama baina ya klabu na mchezaji. Lakini pia wachezaji tunapaswa kuanza kuangalia kwenye vipengele, ni vipengele gani vitakuwa vinatufavor pindi tunapokuwa hatupo kwenye mazingira ambayo yanafaa bila kukiuka ule mwongozo mama. Unajua kuna ni kama kwenye sheria unaweza ukawa kwenye sehemu yako ya ajira una vitaratibu vyako, lakini vinapaswa kuwa vikiuki sheria mama ya nchi kwenye masuala ya kazi. Sasa na kwenye mpira kuna sheria mama ambayo ni mwongozo wa FIFA, ni kama wamekutolea frame, lakini mle ndani nyie ndio ambao mnaweza mkajaza vitu bila kukinzana na ile. Kwa hiyo sasa kwenye kujaza vile pia wachezaji nao wanapaswa wale watu wanaosimamia kuangalia vitu ambavyo na wao watakuwa na sehemu ya kushikia pindi ambapo mambo hayaendi sawa.